Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, mapema tu tumeweza kuishuhudia mchujo wa awali wa klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika ukianza kutimua vumbi, na tumeweza kuzishuhudia kwa upande wa Tanzania bara tulikuwa tukiwakilishwa na Simba Sports Club, Yanga Sports Club, bila kuwasahau Geita Gold katika kombe la shirikisho. Lakini safari kwa Geita Gold imeweza kuwa fupi kwa sababu wameweza kutolewa tu katika raundi ya awali na klabu ya soka ya Hilal Al Sahili kutokea nchini Sudani kwa aggregate ya goli 2-2, lakini Al Hilal Al Sahili wameweza kufuzu hatua ya kombe la shirikisho mkondo wa kwanza mara baada ya kufanikiwa kupita kwa goli la ugenini, kwa sababu klabu ya soka ya Geita Gold nyumbani kwa Sudani waliweza kufungwa bao 1-0, huku nyumbani wao wakishinda goli 2-1. Kwa hiyo wao wameweza kuruhusu goli 1 nyumbani. Lakini tukirudi kwa timu ambazo zinatuwakilisha katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, Simba na Yanga Sports Club, katika mchezo wa raundi ya hatua ya awali, mchezo wa mkondo wa kwanza na mkondo wa pili, timu hizi zote zimeweza kufanya vizuri, yani zimeweza kuibuka na ushindi nyumbani na ugenini. Tukianzia kwa upande wa Simba, wao walicheza na Nyasa Big Bullet kutokea katika nchi ya Malawi, na mchezo wa kwanza Simba wakiwa ugenini katika dimba la Bingu lililopo nchini Malawi, Simba Sports Club walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Wakarudi katika dimba la Tanzania tarehe 18 ya mwezi wa 9 2022, Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kwa hiyo Simba ameweza kufuzu raundi ya kwanza kimataifa. Kwa upande mwingine, mara baada ya kuifumusha mabao 4-0 katika michezo miwili klabu ya soka ya Nyasa Big Bullet. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, nao pia wameweza kufuzu kwa kishindo, ndio timu ambayo imefuzu kwa magoli mengi raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kucheza na Zalan kutokea Sudani Kusini. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika dimba la Mkapa, Yanga walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0. Mchezo wa marejeano klabu ya soka ya Yanga tarehe 17 ya mwezi wa 9 wakaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Kwa hiyo Yanga wameweza kufuzu raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika kwa aggregate ya mabao 9-0 mbele ya Zalani kutokea Sudani Kusini. Bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kuwafahamu wapinzani ambao wameweza kupangiwa Simba na Yanga katika raundi ile ya kwanza kabla ya kwenda hatua makundi, nenda eneo la comment ka comment kati ya Simba na Yanga. Je, ni timu gani ambayo iliweza kucheza na kibonde zaidi, yani timu ambayo iliweza kucheza na timu rahisi zaidi? Nenda eneo la comment ka comment, na kama unaipenda Simba na Yanga, hebu gonga like katika video hii kisha tuende sawa. Ifahamike katika raundi inayofuatia, yani raundi ya kwanza ya klabu bingwa barani Afrika, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imepangwa kucheza na klabu kutokea katika nchi ya Sudani. Hapa tukienda kuongelea Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ni klabu kubwa sana katika bara hili la Afrika, na tunakujuza tu Al Hilal Omdurman imeshiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa mara 30 na mafanikio ambayo Al Hilal Omdurman wameweza kuyapata, walishia kufika hadi fainali ya mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Al Hilal Omdurman wanatokea Sudani na wao walimtoa klabu ya soka St George kutokea Ethiopia. Mchezo wa kwanza uliochezwa tarehe 11 mwezi wa 9, Al Hilal akiwa nchini Ethiopia aliweza kufungwa bao 2-1, na siku ya tarehe 18 aliweza kufanikiwa kushinda bao 1-0 dhidi ya St George. Kwa hiyo yeye ameweza kufuzu kwa goli 2-2, lakini yeye ana faida ya goli la ugenini. Kwa hiyo Yanga atakwenda kukutana Al Hilal Omdurman kutokea katika ya Sudani, na mchezo wa kwanza utachezwa tarehe 7 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 10, na mchezo wa marejeano utachezwa tarehe 14 mpaka tarehe 16 ya mwezi wa 10, na Yanga ataanzia nyumbani hiyo tarehe 7 mpaka tarehe 9, na akimaliza mchezo huo atalazimika kwenda ugenini tarehe 14 mpaka 16 kwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya kikosi ambacho kinanolewa na kocha Florent Ibenge. Lakini ukiachana na Yanga Sports Club kupangiwa Al Hilal Ya nchini Sudani, klabu ya soka ya Simba Sports Club wao wamepangiwa klabu ya soka kutokea katika nchi ya Angola, miongoni mwa timu ambayo ni tishio sana na ina uzoefu mkubwa sana katika mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, Primeiro de Agosto. Primeiro de Agosto ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Angola. Wao wamewaondosha Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa katika dimba la kule nchini Zambia tarehe 10 ya mwezi wa 9, Primeiro de Agosto alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini mchezo uliochezwa tarehe 18 ukiwa ni mchezo wa marejeano ya mwezi wa 9 2022, Primeiro de Agosto katika dimba lao la nyumbani wameweza kubanwa mbavu ya bao 1-1 na Red Arrow. Kwa hiyo Primeiro de Agosto akafanikiwa kufuzu kwa kushinda bao 2-1 kwa aggregate ya michezo miwili ambayo alikutana na Red Arrow. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wao wamepangiwa kukutana na klabu hii Primeiro de Agosto kutokea katika nchi ya Angola, na mchezo wa kwanza Simba watacheza wakiwa ugenini, yani mchezo huu wataucheza kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9. Simba wataanzia Angola na wakimaliza mchezo huo watarejea nchini Tanzania tarehe 14 mpaka tarehe 16. Simba atakuja kumalizia mchezo wake, na mchezo huo akifanikiwa kushinda basi moja kwa moja anakwenda makundi. Faida ambayo Simba wameweza kuipata na Yanga mpaka sasa kufikia hatua ya raundi ya kwanza ya mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, iwapo watafungwa katika michezo yao, ambapo kama Yanga akifanikiwa kupoteza na Al Hilal ama Simba akifungwa na klabu ya soka ya Primeiro de Agosto, moja kwa moja watakwenda kucheza tena mchujo wa kombe la shirikisho barani Afrika na watakwenda hatua ya makundi kama wakifanikiwa kushinda mchujo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wetu sisi Top 5 Media tunaziombea timu za Kitanzania Simba na Yanga ziweze kufanya vizuri ili ziweze kufuzu hatua ya makundi zote, kwa sababu tunashuhudia hii ni michezo ya kimataifa. Kufanya vizuri kwa Simba, kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania na kuendelea kutoa timu nyingi katika uwakilishi wa vilabu hivi vikubwa barani Afrika, ni mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Iwapo timu zitafanya vizuri, basi ndivyo Tanzania tunapopata nafasi ya kutoa timu nyingi za kwenda kutuwakilisha katika michuano hii. Bwana, hiyo ndio taarifa kubwa ambayo tumekusogezea mezani siku ya leo. Sasa wewe kama ni mdau wa Top 5 Media unayo nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo imepangiwa mtu mgumu zaidi, na je, ni timu gani ambayo itafika mbali zaidi katika mashindano haya kutoboa mpaka hatua makundi ya klabu bingwa barani Afrika? Nenda eneo la comment ka comment hapo, utakuwa umetisha kinoma, na kama bado hujasubscribe, hebu subscribe channel ya Top 5 Media. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.